Ili taifa lisonge mbele kimaendeleo, linahitaji kuwa na nguvu kazi ya kutosha na wenye afya bora. Hivyo katika kutambua hilo, serikali ya awamu ya tano imekuwa bega kwa bega na wananchi katika ujenzi wa vituo vya afya, ambapo hata hivyo majengo pekee bila vitendea kazi bado havifanikishi adhima hiyo. Mara hii ni makabidhiano ya magari ya kubebea wagonjwa kati ya mkuu wa mkoa wa Morogoro Ruwata Ole Sanare na mkuu wa wilaya, ambapo katika makabidhiano hayo wito unatolewa kwa watendaji wa afya kutumia vizuri magari hayo kwa kufanyia kazi iliyokusudiwa, huku katibu tawala mkoa wa Morogoro Mhandisi Emmanuel Kalobelo amesema magari hayo yatanufaisha halmashauri tatu ambazo ni halmashauri ya manispaa ya Morogoro, halmashauri ya wilaya ya Morogoro na halmashauri ya wilaya ya Kilosa.
Tunashuhudia wakati mwingine katika mikoa mingine hata huku kwetu magari ya kutoa huduma za afya yanatumika kwa shughuli zingine tofauti. Maeneo mengine tumeyashuhudia yanabeba bangi, maeneo mengine yanabeba mambo ya hovyo hovyo. Nataka niwaambie hayo sio dhumuni la kupewa magari haya. Tuendelee kuheshimu malengo ya kupewa magari haya.
Tumepata magari matatu kwa ajili ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, ambapo ambulance ziko mbili na minibus ambayo tunaita rider van iko moja. Lakini pia tumepokea magari mawili kwa ajili ya halmashauri ya wilaya ya Kilosa ambayo zote hizo ni ambulance, na tumepokea ambulance moja kwa ajili ya halmashauri ya wilaya ya Morogoro ambayo itakwenda kituo cha afya cha Fulwe.
Dr. Rita Lyamuya ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro, anasema kutokana na upungufu magari ya kuwabebea wagonjwa iliyolazimu wananchi kutumia usafiri binafsi kuwafikisha wagonjwa hospitali, huku mkuu wa wilaya ya Kilosa Adamu Mgoi amemshukuru Rais Magufuli kwa kuwapatia magari hayo.
Inapotokea ajali kwenye eneo la tukio, unakuta wananchi wanajitafutia usafiri, wanafanya kila wanachoweza katika lile eneo na hatimaye kuwaleta wagonjwa katika aidha kituo kilichoko karibu, au kama sio karibu basi wanatafuta usafiri wanapeleka katika aidha hospitali.
Tunatoa shukurani kubwa sana sana nyingi mno kwa Mheshimiwa Rais kuweza kututambua na kuweza kutupatia ambulance mbili ambazo zote ziko kwenye upande wa barabara ya Tanzania kwenda Zambia.
Mkoa wa Morogoro unakabiliwa na changamoto ya ajali mara kwa mara kutokana na mkoa huu kupitiwa barabara kuu mbili za kwenda mikoani na nje ya nchi, ambapo upatikanaji wa magari hayo utasaidia katika utolewaji wa huduma kwa majeruhi. Kutoka Morogoro, Jacob Sonyo, Top Habari.